Wao ndio walikuwa wanasimamia hii kazi, wakawa wametoka.
Walikuwa wanasimamia.
Ndio wakawa wametoka. Kwa hiyo sisi tukakutwa hapa na nao wahusika tukachukuliwa sisi.
Okay.
Kwa hiyo hii kazi ni ya watu wa Yara, lakini sisi watu wa Yara 100%.
Kwa hivyo kamanda, watafuta wa Yara ambao walikuwa wanasimamia. Walikuwa wangapi kusimamia hili zoezi?
Kwa hapa mtu ambaye anahusika na masuala ya mauzo asilimia kubwa ni mtu anaitwa Haji Halidi, ambaye ndo manager wa hii Yara kwa iko hapa, ambao nafikiri huyo namfahamu na wanashirikiana naye kazi vizuri.
Ajali wa hii Yara godown.
Kwa sisi ni wafanyakazi tu wa chini ambao ndio tulikuwa tunafanya hizi kazi hapa za kushusha na kupakia mabehewa.
Ndio.
Isipokuwa tunatoa mifuko kwenye mabehewa na kuna hii nyingine kazi ya rebegi ni kwa inaendelea.
Lakini ikiangaliwa muda wa matumizi inaandikwa wapi?
Hapa mbele kama hii hapa imeandikwa kwa mbele hapa.
Mm?
Hapa mbele.
Hapa imeandikwa muda gani mpaka kuna mfuko unaosomeka vizuri?
Hii ndio 20 2000 Februari, Agasti 2020 mpaka Agasti 2023.
Agosti 2023 ndio muda ulikuwa umetakiwa uishi. Alafu hiyo mifuko mizuri, hiyo mifuko ambayo mmeambiwa
Hiyo
Ndio huu hapa.
ambayo mlikuwa mnaribegi imeandikwaje?
Ndio huu hapa naona umeandikwa
2023 mwezi wa pili mpaka
26.
26.
2026. Kuna wengine walikuwa wanaongeza miaka miwili, mwingine mwaka mmoja, mwingine miaka mitatu.
Lakini hii
Huu ndio huu ambao umeharibika sasa.
huu umeharibika. Huu ulikuwa haujachapwa.
Huwa maana yake huwa wameshatoa mbolea yake, wamelibegi kwenye mfuko mwingine.
Ndio ilikuwa inatakiwa kuweka kwenye mifuko kama hii ambayo namba expiring date haigongwi.
Kwenye mfuko kama hii.
Sasa wanaichapisha kabisa, ilete imani kabisa kwa wananchi kwamba hii ni sawa.
Wameichapisha kabisa hapa inagongwa. Ni sahihi.
Mfuko huu mnaotoa mnaingiza kwenye mfuko huu, kuna tofauti ya tarehe.
Tofauti ya tarehe ipo na ilikuwa inajulikana, lakini wao wahusika wa Yara sasa walikuwa wanasema hivi ni wao walikosea kwenye hii mifuko, wakaweka mifuko ambayo ilikuwa inakaribia kuharibika.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo walivyoileta huku ikakaa ndani kwa muda fulani ambao mfuko wake ulikuwa umeisha muda. Kwa hiyo wakaleta hii mifuko ili iweze kubadilishwa, ikiwa na maana wanasema kwamba hii mbolea bado haina shida, haijaharibika.
Ndio. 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 Ndio.
Ndio.
Na kwa taratibu.
Na kilichokuwa kinafanyika ni kwamba ikishapakiwa hivi kiasi fulani unakuta kinauzwa na kinauzwa na watu wa Yara au wanafahamu, alafu kinaenda kwa mteja. Ndio maana baadhi zimekutwa godown na nyingine ziko kwa mteja.
Kwa hivyo zimeshaenda na kwa mteja.
Kuna baadhi ambazo zimeenda kwa mteja, hao ndio wamegundua hilo tatizo nani.
Okay.
Wamedhibitisha.
Na kwa kawaida kulingana na wenzetu wa TFRA, ili kufanya shughuli ya rebagging ni lazima kuwe na mtu wa TFRA ili kuisimamia.
Ndio. Ndio. Hizo ni taratibu.
Nyie mlikuwa mna huyo mtu wote wa?
Hatapakuwa na mtu wa namna hiyo, lakini sasa sikujua hao watu wa Yara wao walichukua utaratibu gani kuwasiliana na hao au kukubaliana.
Ndio.
Hapakuwepo na wala hakufika na hatukujua kama wamekubaliana mara. Mpaka zaidi ya wao kuja kufika hapa na polisi. Ndio sisi tuliweza kugundua kwamba kuna kitu ambacho hawajaelewana. Lakini vingine tulikuwa tunaendelea tu. Kwa hiyo labda kama wangepatikana wao ndio wangeweza akatoa majibu kwamba walikuwa na mawasiliano nao ama la.
Kulingana na sheria ya mbolea, sheria namba 9 2009, kwamba katika kutaka kufanya shughuli yote ya rebagging, zoezi lolote la rebagging ya mbolea, lazima uwe na kibali kutoka TFRA. Lakini pia TFRA haitoi kibali kufanya rebagging ya mbolea ambayo ime expire. Haitoi, hairuhusu kutoa kibali. Kibali chake ni kuteketeza ile mbolea. Kwa hiyo katika shughuli kwa inafanyika hapa ya kufanya rebagging ya hizi mifuko ya mbolea imefanyika kinyume na sheria. Kwa sababu kwanza kabisa tumewahoji watoe kibali, wakasema kibali hawana mpaka sasa hivi wanavyoongea. Kibali hakijaonekana. Maana walikuwa wanasema sijui wana kibali, sijui ni wanawaambia wale kwamba kibali kipo. Nimeongea na makao makuu, kibali hakuna wale wasiliana naye mtu wa TFRA yoyote kufanya hii shughuli. Kwa hawakuwa na kibali na hawakutoa taarifa yoyote kwa TFRA ili aje mtu kusimamia hapo. Hatukuwa na taarifa yoyote. Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika hapa ni kinyume kabisa na sheria ya mbolea.
Sawa sawa. Kwa hivyo sisi kama wajumbe wa kamati ya usalama ya mkoa, kwanza tumesikitishwa na ile ambayo linaendelea, hasa ukizingatia kwamba mfuko wa kilo 5 ni mfuko wa mkulima mdogo kabisa ambaye ananunua kwa 15,000, maeneo mengine labda 17,000, akijua kwamba atakwenda kuweka kwenye mahindi yake, kwenye mpunga wake ili kuweza kupata mavuno mazuri. Sasa ikitokea kwamba hali hii kwamba mfuko muda umeshakwisha, tunampa imani kwamba ananunua kitu ambacho kiko ndani ya muda, kwa kweli ni kama tunamnyong'onyesha mkulima Mtanzania ambaye Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan Amehakikisha anaweka bajeti kubwa kwenye wizara hii. Amehakikisha anafanya kila jitihada, na waziri amefanya kila jitihada kuhakikisha kwamba kuna mfumo mzuri, na nashukuru kwamba hizi sio katika mbolea ambazo ziko kwenye ruzuku. Sababu kwanza ingekuwa anamuibia Mtanzania, anamuibia mheshimiwa serikali, lakini pia ingekuwa anadhoofisha jitihada za Mheshimiwa Rais ya kupeleka mbolea ambayo ni sahihi, mbolea inayofaa, iko ndani ya muda kwa wakulima bila kulipa gharama kubwa, kwa kulipa nusu ya bei. Sasa kwa vile basi wakulima wengi hawawezi kununua kilo 50 au kilo 25, kimbilio lao ni kilo 5. Sasa kama hii kilo 5 ndio hali kama hii, inachukiza sana. Sisi tunaomba wenzetu wa TFRA, lakini na vyombo muhakikishe mnawapata wahusika. Hao waliokutwa hapa ni kama ukienda nyumbani ukimkuta mfanyakazi, huwezi ukamshika mfanyakazi wakati baba mwenye nyumba anajulikana. Washikwe wahusika, waende wakatueleze kile ambacho wanakusudia kukifanya hapa. Lakini pia mchukue samples ili kujithibitisha kweli ile mbolea iliyokuwepo ni mbolea imeexpire. Lakini mifuko yenyewe inatuonyesha kwamba hii mbolea sio ya mpya, sio mbolea mpya kama ambavyo wanasema wana rebag. Lakini tumeona kwamba iliyokuwepo ilikuwa imeishia mwezi wa 9 mwaka jana. Leo hii tunakuja tukisema tunaweka kwamba
26.
mpaka tarehe 2026. Miaka mingine mitatu zaidi tunaenda kuongeza miwili zaidi wakati muda umekushapita. Kwa hivyo hili swala tumelikabidhi mikononi mwa vyombo TFRA. Kwanza mkawashike wanahusika. Tumekuta mifuko ya Yara hapa, sio ya wakala, ni godauni lao. Washike wenyewe Yara, waende watueleze kile kilichokuwa kinafanyika ni nini.
Tuseme upelelezi wa tukio hili unaendelea kama ilivyo mpaka sasa, tunashikilia watu watatu kwa mahojiano zaidi. Kwa hiyo tunaendelea na upelelezi na utakapokamilika tutahakikisha kwamba hatua za kisheria zinachukuliwa. Kwa imewafikia, tunaifuatilia na tunashirikiana na wenzetu ambao ni wataalamu ili kuhakikisha kwamba tunaizuia mbolea yote ambayo imepitwa na muda wake.
Kupitia mawakala 6 ambao walikuwa wameshachukua hizi mbolea, na tumegundua kuna mifuko 2338 ambayo imeshachukuliwa kutoka hapo. Na hiyo baada ya kuigundua hiyo mifuko tumezuia isiendelee kuuzwa mpaka hapo taratibu zingine zitakapotolewa. Mimi kwa majina naitwa Salvatore Sebastian Kalokola. Nipo kama kaimu manager wa kanda ya kati Tabora kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania. Mnamo tarehe 29 tulipewa taarifa kwamba kuna shughuli ya kufanya rebagging ya mifuko inaendelea katika ghala la Yara, Yara Limited Tanzania, ghala lao likiwa Tabora. Baada ya kupata hizo taarifa ilibidi tufanye utaratibu wa kwenda kufuatilia hilo ghala, kufanya ukaguzi maalum wa ghala hilo. Tulivyoenda kufanya ukaguzi katika ghala hilo, tulibaini kuwa kwa zoezi la kufanya kufaulisha mifuko ambayo imeisha muda wake inaendelea, kwamba mifuko ya mbolea inafaulishwa kutoka kwenye mifuko ambayo imeisha muda inapakiwa kwenye mifuko ambayo imeongezewa muda wa matumizi. Baada ya kuwa tumebaini hilo, ikabidi tuanze kukagua nyaraka za uingizaji na utoaji wa mzigo. Tukagundua kwamba kuna zoezi toka limeanza hili, walianza wakiwa na mifuko takribani 13,381 ambayo ndio mifuko walikuwa wameanza nayo kufanya ufaulishaji, 13,811. Na katika kufuatilia tukakuta mifuko iliyopo ghalani sasa ambayo ilikuwa inaendelea na zoezi la kufaulisha ilikuwa imebaki mifuko 2238.
Maanake iliyokwenda sokoni ni
Maana yake iliyokwenda sokoni ni 11,593 ilikuwa imeshapelekwa sokoni. Baada ya kujiridhisha na mazingira hayo, ikabidi tukafuatilie kwa mawakala waliochukua hizi mbolea. Katika kubaini kule tukatembelea mawakala takriban 6 waliochukua mbolea kutoka kwenye godown hili. Tukagundua kwamba waliomba mzigo na wakapelekewa takribani mifuko 4050.
Ambayo walikuwa wameshapeleka godown wanaendelea na mauzo. Katika kuendelea na mauzo, tukaomba stoko zao za mbolea walizobaki nazo. Tukagundua kwamba wameshauza mifuko 2338 na waliokuwa wamebaki nayo kwenye stoko zao ni 17, ni 1712 ndio ilikuwa imebaki stoko. Maana mzigo mkubwa umeshafanyeje? Umeshauzwa kwa wakulima. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nikiweka sawa kwamba mifuko iliyopo mpaka sasa hivi katika hii ambayo ilikuwa inatakiwa kufanyiwa rebagging ambayo bado iko godown ni jumla ya mifuko 2218.